Ni kulima mashamba.
Naam, mtazamaji wa TBC1, huu ni mfululizo wa vipindi vyetu kutoka katika viwanja vya John Mwakangale hapa katika maonesho ya kimataifa ya wakulima Nane Nane kwa mwaka wa 2023. Kwa wakati huu tupo katika banda la Tume ya Utumishi wa Walimu. Yapi ambayo wamewaandalia watumishi hasa walimu wakati huu wa maonesho ya Nane Nane kwa mwaka 2023? Mimi ni John Matias na tutayafahamu haya hapa wote. Wao wanakuambia mwalimu ndiye chimbuko la wataalamu wote, hivyo anapaswa kuheshimiwa, lakini pia yeye mwenyewe kujiheshimu. Kwanza tunaungana na katibu wa Tume ya Utumishi wa Walimu, Mwalimu Paulina Nkwama. Mwalimu, habari wakati huu?
Salama John, habari za kazi?
Salama. Kwanza hongereni kwa majukumu makubwa ya kuwanoa vijana na hatimaye kuwa wataalamu.
Asante sana John, na pia tunatoa pongezi sana kwa TBC kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Tumekuwa tukifuatilia tangu ufunguzi. Kwa hiyo katika kipindi hiki naona mambo mengi mazuri yamefanyika kuhusiana na masuala ya Nane Nane wakulima, lakini pia walimu wetu wamepata fursa nzuri sana na kubwa ya kuja kupitia katika banda letu na kuzungumza masuala mbalimbali kuhusiana na utumishi wa walimu. Kwa hiyo nimefarijika sana.
Kabla tujaenda ndani sana, hivi walimu ambao wanashindwa kufika hapa wanakosa yapi?
Kwa kweli inapendeza wanapokuwa wamefika hapa, lakini kupitia ninyi wanahabari basi mmekuwa mkiwahabarisha mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika viwanja hivi. Lakini sasa hivi kwa sababu tuko katika utaalamu zaidi wa kidijitali, hawajakosa sana, naweza kusema hivyo, kwa sababu wanaofuatilia kwa kweli wanaona mambo mengi mazuri ambayo yanafanyika katika uwanja huu wa John Mwakangale hapa Mbeya. Lakini kwa wale ambao wamepata fursa, basi tumeonana nao ana kwa ana, tumeweza kuwaeleza mambo mengi kuhusiana na jinsi tunavyowahudumia walimu. Lakini pia ambao wameshindwa kufika, basi wasikate tamaa, wafuatilie vipindi mbalimbali ikiwemo hiki cha TBC kuweza kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanafanyika hususani hapa katika banda lao la Tume ya Utumishi wa Walimu.
Naam, tuje sasa moja kwa moja kwenye tume yenyewe, tupitishe katika tume yenyewe. Kwanza ilianzaje tume hii? Maana mwingine ni mwalimu mpya ambaye pengine anahitaji kujiunga kwenye tume hii, tupitishe hapa.
Asante sana John. Kwanza napenda kutoa pongezi sana kwa kazi nzuri ambayo inafanywa na Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Sisi wote ni mashahidi, na kwa kushirikiana na tume tumeweza kuona walimu ajira mpya sasa hivi wamepangwa vituoni. Tunatoa pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameridhia walimu waweze kuajiriwa. Hii yote ni katika kuimarisha sekta ya elimu. Naweza kuanza kwa kuelezea kidogo kuhusiana na tume yetu ya utumishi wa walimu. Tume ya utumishi wa walimu imeundwa kwa mujibu wa sheria sura namba 448 au wengine hupenda kusema ni sheria ambayo imeundwa sheria namba 25 ya mwaka 2015. Tume imeanza kufanya kazi yake rasmi tangu mwaka 2016. Na Tume ya Utumishi wa Walimu ni mamlaka ya ajira na nidhamu kwa walimu wa shule za msingi na sekondari walio katika utumishi wa umma Tanzania bara. Kwa hiyo hii ina maana kwamba wale walimu wengine ambao wako hawafundishi shule moja kwa moja, basi kuna mamlaka nyingine ambazo zinawahudumia. Na dira yetu sisi Tume ya Utumishi wa Walimu ni kuwa taasisi inayoongoza kutoa huduma bora kwa walimu wa shule za msingi na sekondari walio katika utumishi wa umma. Na dhima yetu ni kutoa huduma bora kwa walimu wa shule za msingi na sekondari kupitia ajira, kupandisha vyeo na kukuza maadili katika utumishi wa walimu. Na malengo ya mkakati wa tume ni kuboresha huduma ili kupunguza maambukizi ya VVU na ukimwi na athari za magonjwa yasiyoambukiza. Nafikiri hili ni swala mtambuka ambalo linatekelezwa na taasisi zote. Lakini pia kutekeleza mpango mkakati wa taifa wa kuzuia na kupambana na rushwa. Hili pia ni cross cutting katika maeneo yote. Lakini ukirudi kwenye tume kwa mahususi ni kuimarisha usimamizi wa utumishi na maendeleo ya walimu, kwa sababu tunashughulika na walimu, walimu, walimu. Lakini pia kusimamia na kudumisha maadili ya walimu katika shule za msingi na sekondari, na pia kuboresha uwezo wa tume kutoa huduma bora kwa walimu wa shule za msingi na sekondari. Tuna majukumu mengi ambayo yameainishwa kisheria kwa mujibu wa kifungu namba 5 cha sheria yetu ya Tume ya Utumishi wa Walimu. Lakini kwa kutaja kwa uchache, kwanza ni kuendeleza na kusimamia utumishi wa walimu, lakini kuajiri, kupandisha vyeo na kuchukua hatua za kinidhamu kwa walimu.
Lakini vile vile kushughulikia masuala ya rufaa zinazotokana na maamuzi ya kamati za nidhamu ambazo ziko ngazi ya wilaya, kwa sababu mamlaka za nidhamu ziko ngazi ya wilaya karibu kabisa na wananchi. Lakini pia tunatunza daftari la kumbukumbu za walimu wote waliopo katika utumishi wa umma. Lakini pia ni kufanya utafiti na tathmini kuhusiana na masuala yanayohusu utumishi wa walimu nchini na kutoa ushauri kwa waziri mwenye dhamana na mamlaka za serikali za mitaa. Lakini jambo jingine pia ni kuandaa kanuni za maadili na utendaji kazi katika utumishi wa walimu. Na hapa ukiangalia John, hiki kitabu kinahusu ufafanuzi wa kanuni za maadili na utendaji kazi katika utumishi wa walimu. Hiki kitabu tumekitoa na ni kitabu ambacho nahamasisha wale walimu ambao wameajiriwa sasa hivi, wameanza ajira yao mpya, ni vema kukisoma vizuri hiki kitabu ili kuweza kuelewa utumishi wao wa walimu ukoje, ili wajiepushe na changamoto zozote ambazo zinaweza zikahatarisha utumishi wao.
Kabla hujaendelea huko, hiki kitabu kinapatikana wapi?
Hiki kitabu, vitabu hivi tumevisambaza kwa wakuu wa shule kupitia makatibu wasaidizi wote wa Tume ya Utumishi wa Walimu. Hivi ninavyozungumza, vitabu hivyo tuliwagawia makatibu wetu wa tume tarehe 6 walipohitimisha mafunzo kuhusu Human Capital Management Information System. Kwa hiyo walipewa pale mafunzo Dodoma, nchi nzima walikabidhiwa hivi vitabu kwenda kupeleka kwa wakuu wa shule, na vitabu hivi vimetolewa baada ya kuwa Tume ya Utumishi wa Walimu kuwa miongoni mwa taasisi zinazotekeleza mradi wa BOOST ambao Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa na mahusiano mazuri na wadau wa maendeleo kiasi kwamba huu mradi wa BOOST ambao unatekeleza majukumu mengi katika sekta ya elimu, TSC ni wanufaika wa hiyo. Kwa hiyo tumeweza kurudufisha kitabu hiki na kuwagawia makatibu wasaidizi ili wawapelekee wakuu wa shule hasa za msingi. Kwa upande wa shule za sekondari tuna tafsiri hiki kitabu kwa lugha ya English na wao pia tutawapelekea. Sasa
Mwalimu ambaye atapata kitabu hiki atanufaika na yapi?
mwalimu atanufaika na mambo mengi kwa sababu masuala yote yametolewa, masuala yote ya ufafanuzi wa kanuni za maadili ya utendaji kazi katika utumishi wa walimu. Kwa hiyo ukiingia hapa kurasa za mwanzo utakutana na picha ya mwenyekiti pamoja na katibu wa tume ambao wameeleza mambo machache kwa uchache sana kuhusiana na nini tunafanya kama tume. Lakini huku ndani kuna mambo mengi yanayohusu utumishi wa walimu. Nini afanye kama mwalimu na nini hapaswi kufanya kama mwalimu. Hiki kitabu ni kizuri sana. Naomba walimu wenzangu tupate muda tukisome kwa undani ili tuelewe, na je, ukishindwa kufanya vyema tunavyotaka, hatua gani zitachukuliwa? Kila kitu, mamlaka ya nidhamu zote zimo humu ndani. Kwa hiyo kimsingi sisi tunatamani walimu watekeleze wajibu wao kwa mtoto, kwa taifa, kwa jamii, lakini kwa kazi yake, wawajibike kuhusiana na kazi ya utumishi wa walimu. Kwa hiyo hiki kitabu kimetoa ufafanuzi huo, ambapo kimsingi ni miongoni mwa vipeperushi ambavyo tumevitoa. Labda hiki kwa yule ambaye hakuja hapa tutasema ameshindwa kupata, lakini kimsingi ukiingia kwenye tovuti ya Tume ya Utumishi wa Walimu unasema tu TSC Tanzania, utaingia. Alafu utaingia moja kwa moja utakuta kwenye homepage yetu, yani ile ukurasa wa mwanzo wa Tume ya Utumishi wa Walimu. Ukiingia hapo, hiki kitabu ukiingia kwenye nyaraka, kwenye miongozo, kwenye machapisho utakikuta pia, unaweza ukakisoma. Kwa hiyo hiki kitabu kiko katika hard copy lakini pia kiko kwenye soft copy.
Sawa sawa, tuendelee na majukumu muhimu ya tume hii muhimu kabisa.
Kwa hiyo kuendelea kidogo tu kwa uchache, nimetaja machache sana, nisingependa kutaja mengi, lakini hiki kitabu kitatoa ufafanuzi mzuri, lakini pia kuendelea na kuendeleza mfumo wa mawasiliano katika taasisi nyingine tunazofanya kazi nazo kama Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, lakini pia na halmashauri zetu, mikoa yetu, pia na walimu walioko kule. Lakini pia kufanya jambo lolote ambalo Mheshimiwa Waziri ataelekeza ili kuweza kulifanya kwa ajili ya maslahi mapana ya walimu wetu. Kwa hiyo nimetaja tu kwa uchache kuhusiana na hilo. Sasa leo John, nimejipanga kuzungumza na wewe kuhusiana na mfumo wa Teachers Service Management Information System. Huu mfumo
Kwa hiyo haya ni yale ambayo mmekuja nayo katika msimu huu wa Nane Nane kwa walimu.
msimu kwa walimu, ningependa niwaambie jinsi ambavyo sasa hivi Tanzania ni Tanzania ya Mama Samia ya kidigitali. Kwa hiyo na sisi Tume ya Utumishi wa Walimu tumeweza kutengeneza mfumo ambao unaitwa Teachers Service Commission Management Information System.
Huu mfumo wa Tume ya Utumishi wa Walimu umepewa dhamana kwa mujibu wa sheria na mamlaka ya kusimamia na kuendeleza utumishi wa walimu nchini, ambapo kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na wenzetu wa IGA pamoja na Mzumbe Chuo Kikuu ametusaidia sana. Tumefanya kazi kubwa ya kujenga huu mfumo. Na yote haya ni kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameendelea kuhimiza taasisi zote kuhakikisha kwamba tunatumia mifumo ili kuweza kurahisisha mawasiliano, lakini pia kuweka uwazi. Na kutokana na huu mfumo wa Teachers Service Commission Management Information System tumeutengeneza kwa miaka takriban miwili iliyopita. Tulianza tangu tarehe 31 mwezi wa 8 2022, na sasa hivi sasa mfumo uko tayari na tunaenda kutumia. Katika huu mfumo tuna moduli 6. Hizi moduli, kuna moduli inayohusu masuala ya mashauri ya nidhamu, disciplinary module. Lakini pia kuna moduli inahusu rufaa, kuna moduli inahusu gratuity and pension, haya mambo ya mafao na pensheni. Kuna moduli inayohusu complaint, malalamiko, lakini pia kuna usajili, registration, na visitors and help desk, wanaita wageni na dawati la usaidizi. Na kimsingi ukiangalia kwenye hii moduli kwa mfano ya usajili, hawa walimu wa ajira mpya wanaenda kupewa namba zao za usajili za ualimu, tunaita Teachers Service Commission number, TSC number, kwa kutumia huu mfumo. Kwa hiyo hakutakuwa tena na duplication, hakutakuwa tena na watu kurukwa, hakutakuwa na changamoto zozote baada ya usajili kimfumo. Lakini pia kwenye swala la visitors and help desk, mgeni anaweza kuingia tu kwenye huu mfumo akaandika komenti yake pale na sisi tukaipokea. Lakini pia kuna swala la malalamiko, na hapa ningependa kukazia walimu wenzangu, tumepokea kilio chenu. Mheshimiwa Rais hapendi walimu wawe na kero wala walalamike kuhusiana na madaraja na kubadilisha vyeo vyao. Na kwa sababu hiyo sehemu hii inayoitwa complain, ukishaingia tu kwenye kishikwambi ambacho Mheshimiwa Rais amewapatia walimu wote wa nchi hii vishikwambi, unaingia kwenye kishikwambi unachapa pale Teachers Service Commission Management Information System, utakuta pale ukurasa wa TSC. Ukishaingia hapo unakutana na sehemu imeandikwa query. Ukibofya pale utakutana na form. Hiyo form ndio utakayotuwasilishia malalamiko yako. Sasa tumepokea malalamiko kuhusiana na kero za walimu, na baada ya kupokea malalamiko tarehe 21 ya mwezi wa saba, mwezi wa sita, tarehe 21 mwezi wa sita tulikuwa na kikao kikubwa cha wataalamu wa TAMISEMI, utumishi na Mwaka huu, ambapo tumejadili kwa kina kuhusiana na malalamiko ya walimu na tukakubaliana tuwe na mafunzo ambayo Mheshimiwa Rais amewezesha.
Mwaka huu.
Mafunzo yamefanyika kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 6 mwezi wa 7 2023 kuwawezesha hawa makatibu wa Tume ya Utumishi wa Walimu kuweza kuingia kwenye mfumo na kuona mambo yanayoendelea kuhusiana na maafisa utumishi wanachokifanya. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kufanya kazi kama timu pamoja. Tumekubaliana maafisa utumishi na TSC hakuna kujifungia. Kwa hiyo mtu wa TSC anayeshughulikia masuala ya walimu ataona hapa afisa utumishi mwalimu ameleta anaomba kufanyiwa recategorization lakini hajafanyiwa. Kwa hiyo ni rahisi kufanya mawasiliano naye na kumwambia huyu mwalimu amerudi masomoni na ameomba kufanyiwa kubadilishiwa cheo, tafadhali hebu tuingie kwenye system tumbadilishie. Kwa hiyo tumefanya hilo na sasa hivi sasa tunaenda kuweka form kwenye moduli ya malalamiko ili walimu wote nchi nzima, tunaenda kufanya uhakiki wa walimu wote nchi nzima katika utumishi wao. Kwa hiyo rai yangu, naomba walimu kuanzia wiki ijayo ambayo itakuwa ni tarehe 14 kama sikosei, tuingie hicho sehemu ambayo imeandikwa query, waingie walimu, waingie hapo kwenye query kupitia mfumo wa TSC MIS waweze kujaza hizo taarifa zao. Lengo ni kuhakiki, manake mwalimu analalamika kwamba ana mapunjo, lakini huku sisi tunasema mwalimu yuko sawa. Kwa hiyo tunataka tufanye ulinganifu, huyu mwalimu anacholalamika ukilinganisha na hiki ambacho sisi tunacho ni sawa. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, lengo ni kuondoa kero za walimu na malalamiko ya walimu yote katika nchi. Na baada ya hapo itakuwa malalamiko na kero za walimu ni historia, kwa sababu tunatumia mfumo ambao ni sasa wa kidijitali. Taarifa hizi zinaenda Kwenye mfumo. Kwa hiyo mwalimu akiingia tu pale akaweka kwere, mimi mbona malalamiko yangu hayajafanyiwa kazi, ndani ya dakika 2-3 ameshapata majibu, ili swala lako liko hatua hii, na mwalimu ana uwezo wa kufuatilia swala lake limefikia hatua gani. Kwa hiyo kimsingi huu mfumo unaenda kuwa mkombozi kwa ajili ya mwalimu. Kuanzia ajira mpya wanatakiwa kuufahamu, na nitoe rai kwa hawa walimu wa ajira mpya wajitahidi sana kusoma mikataba yao ambayo tumeingia nao katika ajira zao, lakini wasome machapisho mbalimbali ya Tume ya Utumishi wa Walimu ambayo yanahusu utumishi wao, ili wawe wanaendelea kukua katika utumishi wakiwa wanafanya kazi vema, na pale wanapotaka kwenda kujiendeleza basi taarifa zao sahihi ziwepo. Kwa hiyo naendelea kutoa rai kuhusiana na matumizi ya mfumo wa Teachers Service Management Information System.
Naam, tuendelee kutupitisha katika mfumo.
Asante sana John. Ambacho mimi naweza kuzungumzia zaidi ni kwamba matumizi ya mfumo haya kama nilivyosema yataongeza ufanisi katika kushughulikia utumishi wa walimu na utafanya mwalimu asihangaike kutafuta huduma. Tumeshuhudia walimu wengi leo wanaenda kwa afisa utumishi wilayani, wengine wanatembea zaidi hata ya kilomita 100 kwenda kutafuta huduma, mara waende kwa TSC. Kwa hiyo wamekuwa wakipata danadana bila kujua ni nani hasa anayeweza kunishughulikia swala langu likafika mwisho. Lakini sasa hivi kwa huu mfumo, mwalimu pale pale alipo na kishikwambi chake anaingia, anaweka hoja yake mara moja, inaonwa ngazi ya wilaya na sisi makao makuu tutakuwa tunaona. Kwa hiyo tukiona kama kuna jambo ambalo halijashughulikiwa, tunawashtua wenzetu hapa wilayani, kuna nini, mbona hamjashughulikia hili swala la huyu mtumishi, kwanza likoje? Sasa hayo ni mazingira mazuri pia ya kuonesha, ya kuongeza ufanisi. Lakini mfumo huu pia utasaidia kuondoa changamoto za upatikanaji wa taarifa kwa wakati. Kuna taarifa nyingi ambazo zinatolewa, kwa mfano hata hicho kitabu nimetoka kuwaonesha hapa cha kanuni za utendaji kazi katika utumishi wa walimu. Kwa hiyo chochote kitakachokuwa kinatoka kitakuwa ni rahisi walimu kufuatilia. Lakini pia niwaambie walimu, Tume ya Utumishi wa Walimu kila mwezi tuna jarida letu, kila mwezi tuna jarida. Ukiingia kwenye tovuti ya tume www.tsc.go.tz utakutana na machapisho. Ingia kwenye jarida kuona nini kinaendelea. Na kimsingi hilo jarida tunataka vitu vilivyosheheni kutoka kwa walimu. Kwa hiyo walimu wakituletea hoja zao na sisi tutaziingiza kwenye jarida, wengine pia watanufaika kupitia hilo jarida. Kwa hiyo hilo pia ningependa walimu walifahamu. Kwa hiyo miongoni mwa majukumu ya TSC pia ni kushughulikia masuala ya kinidhamu ya walimu, na mfumo huu utasaidia kuondoa changamoto mbalimbali katika kuendesha mashauri ya nidhamu kwenye ngazi ya shule na ngazi ya wilaya. Tukumbuke kwamba ngazi ya shule ni mamlaka ya nidhamu katika masuala mepesi. Kwa mfano, mwalimu amekuwa anaingia darasani anafundisha kipindi chake kwa dakika 20 baada ya dakika 40. Mkuu wa shule ndo anayeona, yeye ndo anayemsimamia mwalimu kwa haraka. Kwa hiyo mkuu wa shule amepewa mamlaka ya kushughulika na utumishi wa walimu katika ngazi ya shule kabla hajafika ngazi ya wilaya, ambapo pale watashughulikia masuala mepesi na masuala mazito kulingana na aina ya swala lenyewe, TSC ngazi ya wilaya. Kwa hiyo huu mfumo sasa utaenda kurahisisha utendaji kazi hata wa hayo masuala ya kushughulikia nidhamu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba huu mfumo ni mwarobaini wa malalamiko, na hapa katika banda letu tumepata walimu wengi. Nimepata kwa mfano leo hii walimu wawili ambao wanatarajia kustaafu, mmoja mwezi wa 11, mwingine mwezi wa 12. Wanasema mimi nadai kupanda daraja kwa mserereko, lakini sijapanda. Sasa mimi nitapanda kweli? Ambia hapana. Hili swala limeenda kufika mwarobaini. Tutazingatia miongozo iliyopo, tutazingatia yale ambayo mwalimu utakuwa umeyazungumza. Kama itakuwa mwalimu labda kuna vitu umetuletea ambavyo labda vinahitaji tu ufafanuzi wa uelewa, tutakufafanulia. Lakini kama kweli swala lako tunaona kabisa kwamba linahitaji kulishughulikia, tutalishughulikia kwa kuzingatia miongozo, sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo wale walimu wastaafu watarajiwa, of course wote ni wastaafu watarajiwa, lakini wenzetu wanaondoka mapema kabla yetu. Kwa hiyo nimewaonesha mfumo, mmoja ana miaka 60 kasoro miezi 3, mwingine ana miaka 60 kasoro miezi 4. Kwa hiyo tumeoneshana mfumo, wamesema mimi mwenyewe nitafanya, na wamethibitisha kwamba vishikwambi tunavyo ambavyo Mheshimiwa Rais ametupa, tutaingia kwenye mfumo. Hata simu yako unaweza ukaingia kwenye mfumo, hata sasa hivi jioni unaweza ukaingia kwenye mfumo.
Wengine wanaweza kusema mimi sina kishikwambi ama bado mimi ni ajira mpya.
Hakuna kwanza, labda John nikwambie, hakuna mwalimu ambaye hana vishikwambi.
Walimu wote wamepewa vishikwambi na Mheshimiwa Rais.
Tunao ajira mpya ambao wanaweza kasema mimi bado sijazoea zoea, labda anaweza katumia simu yangu.
Sawa kabisa. Kwa hiyo sawa, simu inawezekana, simu janja kutumia, lakini hivyo vishikwambi pia watasaidiana na walimu.
Inawezekana kutumia simu.
Kuna walimu wazuri wa IT pale shuleni, watasaidiana nao na wenyewe kujaza taarifa zao. Lakini kimsingi hiki kinachoenda kufanyika cha malalamiko hasa kinahusu wale walioko kwenye utumishi wa umma ambao wanalalamikia kuhusu vyeo pamoja na kubadilishiwa kazi katika utumishi wao. Lakini mambo mengine pia hata ajira mpya wanaweza wakatueleza vile ambavyo wanaona inafaa. Kwa hiyo John, kuhitimisha, mimi naweza nikasema tu kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imejipanga kumaliza kero na malalamiko mbalimbali yanayowakabili walimu kwa kuhakikisha kila mwalimu anapata haki yake kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa walimu. Hivyo napenda kutoa rai na kuwasisitiza walimu wenzangu wote nchini kuhakikisha kwamba tunapoenda kufanya uhakiki wao kwa kutumia mfumo wa Teachers Service Management Information System, waingie kwenye hilo dirisha waweze kutuelezea. Walimu wote nchi hii wanaenda kushughulikiwa utumishi wao. Kwa hiyo napenda pia kutoa wito kwa walimu kuendelea kutekeleza majukumu ambayo tumekabidhiwa ya kuwalea watoto kwa uzalendo, kwa weledi na kwa ufasaha mkubwa, ili watoto wetu hawa tuweze kuwalea kiakili, kimwili, kiroho na kijamii, ili hatimaye wawe raia wema, waweze kupata maarifa na weledi wa kulitumikia taifa letu na kuweza kupata maendeleo stahiki. Kwa hiyo kwa leo nimekuja na hilo kubwa la mfumo, John, na kwa kweli nimefarijika na nawashukuru sana kwa kutembelea banda letu. Asante sana.
Asante sana. Ni katibu wa Tume ya Utumishi wa Walimu wakitupitisha namna ambavyo tume imeendelea kufanya kazi, Tume ya Utumishi wa Walimu inavyoendelea kufanya kazi, lakini swala la maadili kwa walimu, kuhakikisha kwamba walimu kama nilivyosema, mwalimu ndio chimbuko la kila taaluma. Ukimtaja mwalimu kila mtaalamu unayemuona lazima atakuwa amepita katika mikono ya walimu. Mhandisi unayemuona, mimi mwenyewe mtangazaji unayeniona hivi sasa nimepita katika mikono ya walimu. Walimu ndio misingi, ndio wanatujengea misingi bora ya maendeleo ya taifa. Wewe ulikuwa mwalimu unasema mimi sifiki katika maonesho ya Nane Nane haya yanayohusu wakulima. Mwalimu fika hapa, ipo tume yako hapa ya utumishi wa walimu. Wewe ambaye upo katika ajira, wewe ambaye ni ajira mpya, fika katika Tume ya Utumishi wa Walimu, utapata maelezo bora juu ya mfumo huu, lakini pia wana tovuti yao ambayo ukiingia huko unajisajili moja kwa moja. Nikushukuru sana.
Asante sana John.
Naam, tuendelee na watumishi wengine walimu ambao wako hapa, watupitishe nao yapi ambayo wameendelea kuja nao katika maonesho haya ya Nane Nane, hususan kwa walaji wao ambao ni walimu. Karibu sana.
Asante.
Karibu mwalimu, jitambulishe.
Jina langu naitwa Fatuma Muya, ni mkurugenzi wa ajira, maadili na maendeleo ya walimu kutoka Tume ya Utumishi wa Walimu.
Kwa upande wako ni yapi ambayo umekuja nayo hasa kuwasisitiza walimu kuhusiana na, ukizingatia tume hii hasa inahimiza masuala ya maadili?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nitaongelea kidogo kuhusu maadili ya walimu shuleni. Ni dhahiri kwamba walimu ni walezi. Tunasema walimu ni walezi kwa sababu mwalimu anakaa na mtoto au mwanafunzi kuanzia asubuhi mpaka mida ya saa 8 kwa shule zingine, lakini wengine wanafika mpaka saa 10. Kwa hiyo utaona kwamba ni kipindi kifupi sana ambacho wazazi wanakuwa na watoto. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, mwalimu ni mlezi, anatakiwa kumlea mtoto kimaadili. Na hapa tunaangalia kwamba watoto tangu wakiwa wadogo wanakuwa ni wanaweza wakaiga tabia nzuri kutoka kwa walimu wao. Na endapo mwalimu atakuwa na tabia mbaya, ni rahisi sana jamii kuja kuwa na tabia mbaya, kwa kuwa watoto watakuwa wamejifunza tabia mbaya kutoka kwa walimu wao. Hivyo ni vyema kama walimu na sisi Tume ya Utumishi wa Walimu tunasisitiza mwalimu kuwa na maadili mema, kwa kuwa yeye ndio mlezi wa mwanafunzi kwa muda wa miaka au wa kipindi kirefu Cha siku nzima, lakini ukiangalia pia kwa elimu yetu kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba ni kipindi ambacho mtoto anatakiwa kupata malezi mazuri vile vile na maadili mema.
Kuna walimu ambao ni endelevu na wapo ambao pengine wanaingia kwenye ajira kwa maana ya utumishi. Nini cha kuambia nao hawa wapya?
Asante. Kwa walimu wapya, waajiriwa wapya ambao wameajiriwa, cha kwanza kabisa Tume ya Utumishi wa Walimu inawapa wajibu wao ni nini, inawaelekeza maadili yao, na endapo mwalimu yeyote atakuwa amekiuka misingi ya maadili, pia tunawaeleza kwamba ni hatua gani ambazo zinaweza kuchukuliwa ili kuhakikisha hiyo tabia mbaya au tabia isiyofaa inakomeshwa. Kwa hiyo kwanza kabisa mwalimu lazima ajue wajibu wake ni nini. Kwa mfano, mwalimu lazima awahi kazini, anatakiwa afike kwa wakati. Mwalimu lazima ahakikishe anafundisha vipindi vyake vyote kwa mujibu wa ratiba yake aliyopangiwa kwa siku. Lakini mwalimu ni lazima awe ni kiongozi. Mfano, anapopata tatizo lazima aombe ruhusa. Hayo ndo maadili ya mwalimu anapokuwa shuleni. Na mwalimu sasa ana walimu wenzake, lazima pia awe na mahusiano mazuri na wenzake. Na mwalimu lazima awe muadilifu. Nikisema hiyo kwa maana kwamba mashuleni kuna miradi mbalimbali inaendelea ya ujenzi, mfano ujenzi wa madarasa, na walimu ndio wasimamizi wakuu wa miradi hiyo. Kwa hiyo ni lazima wao waadilifu na kuhakikisha hizo kazi wanazopewa sio za kufundisha tu, pamoja na kazi zingine wanazisimamia kwa uadilifu.
Asante sana mkurugenzi.
Nashukuru, asante.
Naam, mtazamaji wa TBC1, mtazamaji wa vipindi kutoka katika viwanja vya John Mwakangale, ni mkurugenzi. Hakika ukipita katika mikono ya walimu basi unatoka na kitu. Mimi hapa nimefundwa vya kutosha kwamba wewe mwalimu ndiye unayekaa na mwanafunzi asubuhi hadi jioni uko naye. Kwa hivyo swala la maadili ni wajibu wako kuhakikisha kwamba mwanafunzi yeyote ambaye anapita katika mikono yako basi anakuwa na maadili mema, kama Tume ya Utumishi wa Walimu inavyokuhusia kwamba zingatia maadili ya utumishi kama mwalimu, lakini pia kuhakikisha kwamba kijana anayepita katika mikono yako ni nguzo muhimu ya ujenzi wa taifa la Tanzania. Mimi ni John Matias. Kwa wakati huu basi hatuna la ziada kutoka katika viwanja vya John Mwakangale, hasa katika banda hili la Tume ya Utumishi wa Walimu. TBC tuko hapa kwa ajili yako, tunakwambia endelea kutangaza nasi.